Naitwa Nuru Masesi, natokea Madale.
Sawa Masisi.
Mimi nimeokoka Jumapili iliyopita.
Hebu mpigie Yesu makofi. Hayo hayajatosha jamani, mpigie Yesu makofi anaye. Mpigie Yesu makofi anayeokoa. Aha. Ndiyo.
Ndani ya hii wiki moja nimeweza kumuona Mungu katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mimi
Nani alikuelekeza hapa au ulipofahamu hapa namna gani?
alinielekeza mdogo wangu anasali hapa, anaitwa Lili, alikuwa mfanyakazi wangu na ni mdogo wangu pia kwa sababu tuliivana sana wakati nafanya naye kazi.
Sawa.
Akawa ananisumbua sana, njoo kanisani, njoo kanisani, nikawa sitaki. Sasa siku ya Jumamosi nililala nikiwa nimelewa. Nilikuwa nakunywa pombe yani vibaya vibaya sana.
Oh.
Kwa vibaya mno.
Vibaya mno.
Tena zile pombe kali, spirit, manani yale, mawiski ndo nilizokuwa nakunywa.
Sawa.
Sasa ile Jumapili, Jumamosi nilala nikiwa nimelewa. Saa 10 usiku nikashtuka. Nikasema nitakaa hivi mpaka lini? Ngoja niende kanisani kwa Lili nikapoteze muda ili ikifika angalau leo nisianze kulewa mapema, kwa sababu kawaida nilikuwa naanza kulewa kuanzia ile saa 5 asubuhi.
Unasikia huku au unasikiliza wapi wewe? Mwambie jirani yako na wewe umekuja kupoteza muda nini? Mwambie utakutana na Yesu leo na utashangaa. Na kuhakikishia tutawanasa hata nyie mliokuja kupoteza muda. Wangapi walinisikia wakati naomba hapa? Nilisema ikiwa mtu yoyote yuko hapa, ikiwa ni mwanadamu na ameingia hapa, asitoke bila kukutana na Mungu. Sikuwa naongea maneno hayo kama mtu anayepamba. Ninajua kabisa kuna watu wengine ambao yamkini hawana imani kabisa, lakini wamekaa hapo wanaimba na wewe. Tena tunapoabudu wanashangaza, hawa watu mbona wanaabudu hivyo? Wanaabudu mno bwana. Tunakunasa na wewe na utakuja wiki ijayo unashuhudia hapa. Sawa?
Basi nikasema ngoja nikapoteze muda ili angalau nianze kunywa kuanzia saa 10 hivi nikishatoka huko kwa kina Lili.
Wachungaji tuna kazi.
Lakini huwezi amini, yani toka nilivyokanyaga ule mlango pale sijakunywa pombe tena, wala ile hamu sijakuwa nayo tena.
Sawa. Si unaweza ukasimama ukampa Yesu makofi? Pigie tena Yesu makofi mengi sana. Hakuna muujiza mkubwa kama huu. Piga Yesu makofi mazito. Amen. Aha.
Yaani nilikuwa nasikia kiu kama unavyosikia ile kiu ya maji ile umekaa kwenye jua kali afu unasikia kiu, ndio kiu ambayo mimi nilikuwa naisikia ya pombe.
Sawa.
Lakini ile kiu sijakuwa nayo tena. Yaani hata nikiona hivi nione savana sijui iko ina melt vile,
Wenye pombe ndio wanakuelewa, mimi hata sijakuelewa. Sasa anasema hata ukiona savana ina melti, labda unifafanulie unamaanisha nini hapa?
yani nilichomaanisha ile kabla sijaokoka nilikuwa nikiona vile, yani nachanganyikiwa, moyo wangu unasikia furaha sana ya baridi, yani nasikia raha sana, yani ile nimefika mwisho.
Ikiwa baridi.
Lakini sasa hivi hata nikiona naona takataka, yani hata sifikirii hata kidogo.
Oh. Pigia Yesu makofi mengi sana.
Jambo la pili kwenye hili somo ambalo linaendelea sasa hivi kuhusu roho za miungu, ni kama lile somo limekuja 100% kwa ajili yangu. Mimi nilimaliza undergraduate.
Sasa kumbuka huyu ni mwongofu mpya. Usije ukasahau hivyo. Kuna watu sio mwongofu mpya na hata kusimama hapa kutoa ushuhuda unaona aibu. Uwe na uhakika wewe utakuwa ni kama jiwe lile la mtoni. Watu wanakuja wanapita hapo, wewe unabaki vile vile. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Ukimsikiliza utafikiri ni mtu ambaye ameokoka na miaka 5, lakini ni mtu aliyekutana na wokovu. Ule wokovu ukaingia ndani ya nafsi yake. Sasa anashuhudia hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie angalie usi ukaja watu wakakupita na umekaa hapa hapa. Sawa, twende.
Mimi nilimaliza degree yangu ya kwanza mwaka 2013. Nilivyomaliza
Miaka mingapi sasa? 20.
Mungu alivyonibariki
Ngoja. 2013 sasa hivi ni ngapi? Miaka 10.
mwaka 10.
10 iliyopita.
Nilivyomaliza nikapata kazi serikalini. Na maanisha serikalini kabisa, serikalini yani.
Waambie unamaanisha
Nimeshathibitishwa kabisa yani.
Mmemsikia? Anasema ninamaanisha wapi? Sawa.
Nimethibitishwa kabisa nina check number. Nikafanya kazi mwaka mmoja, nikaondoka, nikaenda chuo kikuu Mlimani pale, nikaenda kusoma masters, ilikuwa mwaka 2015.
Mwaka 2018 wakati niko shule nilikuwa nasoma huku nalipwa mshahara wangu kama kawaida. 2018 nikarudi kituoni kwangu ambako ilikuwa ni Lindi. Nilipofika kule nikajikuta tu nimeachukia yale mazingira, nimeichukia ile kazi, sitaki kuendelea kubaki pale, sitaki kuendelea na ile kazi. Nilichokifanya, niliomba likizo ile ya mwaka ya mwezi mmoja, nikarudi huku Dar, kituo changu ilikuwa ni Lindi. Nilivyorudi huku Dar nikasema sirudi tena kule kazini. Baada ya mwezi mmoja na nusu kupita, bosi wangu alinipigia simu. Akaniambia, Masesi, unarudi lini kazini? Mbona likizo yako imeisha? Nikasema mimi siji tena kazini, nimeacha, sitaki. Kwa sababu gani? Nikasema sitaki tu kukaa huko. Akanishauri akaniambia, basi nakuomba walau andika barua ya kuresign ili kusudi ukija kutaka kuomba kazi sehemu nyingine usipate ugumu, kwa sababu ukiacha hivi utaonekana ni mtoro, utafukuzwa kazi kwa utoro. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwako kuja kupata kazi sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Ndio.
Nikamwambia sawa, nitafikiria. Sikufikiria, nikaacha.
Unaona mizimu inavyofanya kazi, eh?
Na
Ghafla tu unachoka ndoa yako. Leo tutaelewana vizuri. Ghafla tu unachoka huduma, unaamka from nowhere, sitaki tena kuwa mchungaji. Mizimu. Sawa.
ninapotoka kule nilibeba tu baadhi ya vitu vyangu vidogodogo, vingine vyote niliviacha vikauziwa kule, nikazulumiwa, nikafanyaje, sikufuatilia.
Ndivyo ulivyoacha kazi hivyo.
Ndivyo nilivyoacha kazi. Sikupata tena nafasi ya kusema walau nilizaini CV yangu ikae vizuri, sikuipata. Niliondoka nikiwa ni mtoro.
My God.
Baada ya hapo shemeji yangu alikuwa amefungua biashara migahawa miwili, mmoja ulikuwa Kigamboni, mwingine ulikuwa Kinondoni. Akanipa mimi ule mgahawa wa Kinondoni ili niusimamie, nijifunze ile biashara na mimi nikafungue biashara yangu.
Sasa ukawe tena mama ntilie au ukawe nani?
Ili nikae meneja, ni mgahawa tu mkubwa.
Sawa.
Lakini huwezi amini, kabla mimi sijaingia, mgahawa ulikuwa unafanya vizuri, kuuza 500,000, 400,000, biashara ni mbaya 300,000 kwa siku. Baada ya mimi kuingia pale, yani haikumaliza mwezi, mauzo yakaanza kushuka. Kutoka kwenye
Mwambie jirani yako, ukiona misukosuko mtafute Yona. Mwangalie tena, mwambie ukiona misukosuko mtafute Yona, lazima kuna Yona. Amen. Sasa angalia, yeye anasema tangu mimi nilipoingia ndipo mambo yakaanza kuharibika. Kuna watu wakiingia kwenye kanisa fulani na hilo kanisa linakufa. Kuna watu wakiingia mahali fulani kuna vitu vinatokea. Mwangalie jirani yako, mwambie ukiona misukosuko acha kwanza kushughulika na misukosuko. Mtafute Yona anayehusika. Yamkini kuna mtu umembeba ambaye afanyeje astahili na hafai hapo. Twende.
ule mgahawa ulienda mpaka ukafa. Kutoka kwenye 500,000 tulikuwa tunauza 30,000, 50,000 kawaida. Ikabidi kufunga, ukafa. Nikatoka pale nikaenda nikafungua biashara yangu Masaki. Mwanzo ilianza vizuri, lakini ikaenda ikaenda ikaja ikafa. Haikusimama. Nikakaa nikatulia, nikaja nikafungua tena.
Kumbuka ni mtu aliyeacha kazi wapi? Tena bila hata kuresign, akaamua watajua wenyewe kazi yao hiyo huko. Haya.
Nikaja nikatulia, nikafungua tena biashara nyingine. Ikaanza vizuri nayo, lakini mpaka sasa hivi ni kama imefariki. Yaani ni kama haipo. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza moja na moja na moja na moja. Toka nilipomaliza chuo niligraduate masters ya 2019. Vyeti vyangu nilivichukua nikaenda nikafungia huko. Sikuwahi kuomba kazi hata mara moja. Na nafsi yangu iliniambia hutakaa uombe kazi. Kwa hiyo sikujishughulisha. Yaani vile vyeti nilienda nilivitupa mpaka kuna wakati nilikuwa nataka kuvichoma kwa sababu naviona kwangu havina nani, havina thamani na sishughuliki navyo. Lakini baada ile ya Jumanne kwenye mentorship nilijikuta ufahamu wangu umefunguka, umerudi.
My God.
Nikamlilia Mungu, nikasema kwa nini imekuwa hivi?
Si unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Glory be to Jesus. Usisahau alichosema, anasema nikajikuta ufahamu wangu umefanyeje? Usisahau hilo neno, litatusaidia mbele ya safari tunapoenda. Aha.
Nikamlilia Mungu, kwa nini mimi imekuwa hivi? Nikajikuta naanza sasa kupata moyo wa kutafuta kazi. Nikaenda nikavitoa viti vyangu ambavyo vilikuwa vipo kwenye mavumbi. Nikaenda navitoa, naanza kuviangalia. Wakati mwanzo nilikuwa sitaki kabisa kuviona, yani sitaki. Nikaanza kutengeza CV, naambia Mungu naomba nisaidie nirekebishie CV yangu. Aniuliza umekutana na nini?
Ni nini kimekusibu mpaka unataka CV yako? Nikasema hapana, nataka nitengeneze CV yangu. Nataka niombe kazi. Nikaanza kuingia online naangalia nakutana nafasi za serikalini. Ningeweza kuomba lakini siwezi kwa sababu na check number na najulikana ni mtoro. So siwezi tena kuipata. Najisikia kuumia sana. Najisikia kuumia sana. Baba, naomba utamke neno kwangu.
Jamani kanisa, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu wa namna hii? Unaweza usione umuhimu wa mafundisho yanayoendelea hapa, lakini tuna watu ambao ni wahanga sana kama huyu dada. Sikiliza rafiki yangu, niangalie. Kitu nataka nikwambie, hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda Yesu uliyemjia. Wangapi wanaelewa ninachosema? Hakuna jambo, niangalie, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Yesu aliye hai. Maadamu umekubali kumpa Yesu maisha yako na umefika kwenye ibada hii, haisai fuatilia hadi mwisho.
Amen.
Ndani ya siku 21 utarudi hapa na utarudi kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Barikiwe sana mami, Mungu akubariki na akuinue. Kwa kweli huyu mwacheni tu, yani hata alivyo. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue. Kuna vitu Mungu akikufanyia eti utachanganyikiwa. Sasa wewe jiulize, anajiuliza alikuwa wapi? Mungu akulinde in Jesus name.